Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Kwa hiyo leo kuna kitu kimoja nataka nikifanye ili niwaelezee kuhusiana na kitu gani ambacho kipo na vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya ili tuweze kufanikisha malengo yetu na mambo yetu mengi sana ambayo tunatakiwa tuyafanye. Hivi karibuni nilijibu kuhusiana na kuna jamaa fulani alikuwa anaulizia kuhusiana na kama mnavyoona hapa hii kitu hii ilikuwa ni tweet ya mheshimiwa fulani alikuwa anaelezea kuhusiana, je, una uwezo wa kupata hasara kwenye UTT AMIS? Mimi nikajibu hauwezi kupata hasara kwenye UTT AMIS hata iweje. Sawa? Lakini ile jibu langu nahisi nilikuwa nimeliweka katika mfumo ambao watu wengi sana hawakuelewa. Yaani watu wengi wanaelewa kwamba lazima hasara uipate, lazima hasara uipate kwa sababu hii na hii na hii. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wao wanaviangalia mpaka wamezungumza kuhusiana na hasara inapatikana. Na kuna mheshimiwa mmoja kwa bahati nzuri akanitumia hii hapa, kind receive scheme performance from the year, hii hapa na hii hapa. Hii niliomba UTT AMIS lakini wakaninyima. Niliomba na niliwatumia email, nikapigia simu, wakataa kunipa. Wakaniambia niende kuipata, lakini unaona hii receive, hii huyu ametumiwa, hakwenda kuitoa yeye mwenyewe kwenye nini? Hakwenda kuitoa yeye mwenyewe kwenye nani yao, kwenye website yao. Kwa hiyo hapa tunaangalia kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2021 almost, yes, mpaka Juni. Kwa hiyo tunaanza Juni 12 mpaka Juni 2012 mpaka Juni 2021. Kwa hiyo almost hapo miaka mingapi tunaipata? Kama miaka 10 hivi, eh? Yes, miaka 10. Miaka 10. Miaka 10. Yes. Okay, kwa hiyo guys, kitu ambacho nataka niwaonyeshe kitu gani ambacho kipo na kinaendelea. Tukiangalia hii mifuko kwa jicho la kawaida, mifuko yote ipo hapa. Kuna Umoja Fund kama mnavyoona, kuna Wekeza Maisha, kuna Watoto Fund, kuna Jikimu Fund na hapa kuna Jikimu Fund, kuna Liquid pamoja na Bond Fund 6, mifuko yote sita. Lakini product ambazo wanazo UTT AMIS wana product 7. Yes. Wana product 7, lakini kwa sisi tunahitaji hii product ya ile nyingine ya 7 ile inahitaji wewe uwe na uwekezaji kuanzia milioni 100 kwenda mbele. Kwa hiyo kama tunavyoangalia, kwa hiyo sasa hapa jamani, nataka niwe honest, nataka niwaonyeshe jinsi gani kitu ambacho kipo. Nikiuelekeza mimi na ukifuata ushauri wangu hauwezi kupata hasara kwenye uwekezaji wetu UTT AMIS. Ukiwekeza mfuko wowote hauwezi kupata hasara. Narudia tena, nikikuelekeza mimi na jinsi ninavyoelekeza watu, hauwezi ukapata hasara kwenye UTT AMIS. Yes, hauwezi kupata hasara. Kwa mtu anaweza kuniuliza hauwezi kupata hasara vipi, lakini okay. Ni hivi, uwekezaji wowote una faida na hasara na uwekezaji wowote una ups and down. Hawa baadhi ya mifuko yao inawekezwa kwenye bondi tupu. Bondi maana yake ni tukisema bondi tunasema hati fungani za serikali, na kuna baadhi ya mifuko inayowekeza mchanganyiko kwenye hati fungani ya serikali pamoja na soko la hisa, capital market. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kwa wale wote ambao mifuko yote ambayo inawekezwa kwenye hisa, soko la hisa linaendeshwa na watu pamoja na habari, unajua zile wanaita fundamental analysis na technical analysis. Kwa hiyo fundamentals zinaweza zikawepo nzuri, lakini technical lazima itambo the market, na soko huwa linaendeshwa na watu. Sawa? Hata kama institution investor atakuja kuwekeza, still bado, hata kama institution investor atakuja kuwekeza, still bado watu wa kawaida wa retail investor nao wana hisia zao. Kwa hiyo hata kama hisa inafanya vizuri sokoni, kukatokea tatizo lolote, linaweza katokea corona, kukatokea kitu kingine chochote kile. Na guys, soko la hisa la Dar es Salaam ambazo ndo UTT wanawekeza lipo tofauti na masoko mengine yoyote yale duniani. Lenyewe linajiendesha lenyewe, aliendeshwi na hizo habari za nje, hazina uhusiano. Yaani labda sehemu ndogo sana ambayo ndio ina uhusiano. Kwa hiyo tukiangalia Umoja Fund, Wekeza Maisha, Watoto Fund, Jikimu Fund, yote hii mifuko kuna baadhi ya percentage inawekeza kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Inabidi tuelewane hapo kwanza kabla hatujaendelea. Kwenye mafunzo yangu ninapowafundisha watu mara nyingi wanawaambia kama wewe sio mtu wa ups and down, guys, unayo mambo ya ups and down, basi usiwekeze.
kwenye hizi mifuko. Nawaambia wengi na narudia tena, kama wewe unaweka kwenye nani, usiwekeze. Hebu tuangalie. Tukiangalia tukija hapa kwenye Umoja Fund, ambao Umoja ni huu hapa, huu mfuko unawekeza asilimia 59.1%, sawa? 59.1% inawekezwa kwenye hisa, 75.8 watoto kwenye hisa, 83.1 Wekeza Maisha, Jikimu 71.8. Okay, haina shida. Wanasema 59.9 sio kwenye hisa, inawekezwa kwenye bondi. Kwa hizi zinawekezwa kwenye bondi, lakini asilimia inayobaki inawekezwa kwenye hisa. Wamefanya diversification hivi kwa sababu tatizo lolote likitokea kwenye hisa, kama hawatopata gawio zuri au soko la hisa likienda vibaya, basi hiki kitu kisiwaathiri sana. Ndio maana kuna baadhi ya portion imewekezwa kwenye hisa na baadhi nyingine imewekezwa kwenye nini? Kwenye bondi. Kwa hiyo Umoja Fund ina 59%, 59.1, Wekeza Maisha na 70, Wekeza Maisha ina 83 hapa. Wekeza hii ina 83, naandika vibaya. Watoto Fund ina 75.8 na Wekeza Maisha 83, hii 83.1, Umoja 59. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia 59.1 yenyewe ndio inawekezwa kwenye bondi, lakini iliyobaki inaenda kwenye hisa. Kwa hiyo utakuta kiwango kikubwa zaidi kinaelekea wapi? Kwenye hisa, kwenye bondi kuliko kwenye, lakini kwenye hisa bado still Umoja Fund ina asilimia nyingi sana kuliko mifuko yoyote ile kwenye hisa. Kwa hiyo tatizo lolote likitokea kwenye hisa, mfuko wa kwanza kuathirika utakuwa ni Umoja Fund. Mfuko wa pili kuathirika utakuwa Wekeza Maisha. Mfuko wa tatu kuathirika utakuwa Watoto Fund. Mfuko wa nne utakuwa Jikimu, kulingana na asilimia zake ilizowekeza kwenye hisa. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo sasa, kulingana na maelezo, mimi nilikuwa kwenye seminar nishaelewesha huu mwaka 2018, this year hawakutoa gawio. Kuna baadhi ya nini, mwezeshaji alisema hawakutoa gawio kwenye, ilikuwa ni alisema ni Wekeza Maisha, ilikuwa ni nani? No. Ilikuwa ni Kujikimu, mfuko wa Kujikimu wa kutoa. Lakini hapa nikiangalia Kujikimu ilikuwa ina asilimia kubwa sana. Inawezekana labda Umoja Fund kwa sababu ina negative. Sawa? Lakini hawakutoa gawio kwenye baadhi ya mifuko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kubwa kabisa ambayo ilitokea ni hii, walipata hii kitu. Yaani return zao zilikuwa sio nzuri. Hebu sasa turudi tuingie sehemu moja baada ya nyingine ili tuweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Hapa hii inaonyesha matokeo ya mifuko yote kwa hiyo miaka. Kwa hiyo tunaangalia mfuko wa kwanza mpaka wa mwisho. Tunaangalia mfuko wa kwanza mpaka wa mwisho. Tunaangalia mfuko wa kwanza mpaka wa mwisho. Haya, hebu tucheki hapa. Hapa tunaangalia mfuko wa Umoja Fund. Umoja Fund una asilimia 16, 10, lakini ukija hapa mwaka 2014 19 umeona una nini? Una negative. Kwa hiyo mimi kuna mtu alikuja kuniuliza, kuna siku kuna video fulani nilitoa, akaniuliza, akawa analalamika, anasema mimi siwezi kuwekeza tena kwenye bond, kwenye UTT AMIS. Why? Siwezi kuwekeza kwenye UTT AMIS kwa sababu niliwekeza nikapata hasara. Sasa nikajiuliza, wewe umewekezaje? Sawa. Kwa kitu inabidi tujiulize guys, wewe unawekeza vipi? Kwa sababu sometimes kuna watu hawaelewi jinsi uwekezaji unavyofanya kazi. Mtu anajua tu anachukua hela anaweka leo, kesho anazitoa. Guys, hizi sehemu hazitoi nani faida asilimia kubwa sana. Uwekezaji wa huku kwenye hizi nani hedge fund pamoja mutual fund, sana sana mutual fund, mara nyingi unaangalia muda. Mimi nasema huwa mara nyingi nawafundisha watu vitu viwili waangalie kwenye investment yoyote ile. Time of return pamoja na muda wa ile nani yako kufanya kazi, muda pamoja na return. Sasa wewe unaona hapo uwekezaji wako upo ndani ya muda mfupi, unapata labda asilimia 10 au 16, 12, 13 inacheza hapo. Inakuwaje? Unawekeza ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo inawezekana jamaa aliwekeza mwaka 2018 19 akapata negative 1.3, Negative 1.3, yes, tunaona hapa hizi chart imetokea. Imetokea kwenye hiyo mwaka 2000 na ngapi? Na hii mwaka 2015 16 ilitokea kwenye mfuko wa watoto. This one here. Negative 0.4, lakini hii ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko negative 0.4. Kwa hiyo ya Umoja Fund ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko. Na tukiwa tunaangalia hii kitu, tunakuja tukija hapa mwaka 2016 17 ilikuwa 6%, huko 6%. 10 na ngapi ilikuwa 25, umeona? Hapa ikaja 14, afu hapa ndo ikaja ngapi? Negative. Kwa hiyo negative huwa inapatikana. Kwa hiyo sasa mtu kwa mfano akawekeza ndani ya mwaka huu mmoja kwenye negative, mwakani huwezi kumwambia kitu chochote, kwa sababu baada ya negative ilikuja 10%, baada ya hapo ikaja 16%. Lakini kumbuka mwaka 2014 15 kulikuwa na 25% hapo kama mnaiona. Kwa hiyo huo ndio tofauti. Okay, swali lile lilikuwa linaulizwa, je, huwezi kupata hasara? Sasa hizi inabidi nijibu tofauti. Yes, unaweza kupata hasara, lakini unaweza kupata hasara kama haujui uwekezaji unafanyaje kazi. Yes, unaweza kupata hasara kwenye UTT AMIS. Ukitaka kuweka leo hela, kesho utoe, unapata hasara vizuri tu. Hii ni long term investment jamani, sio sehemu ya kuwekeza ndani ya leo kesho unakuja kutoa hela yako. No, haifanyi kazi hivyo, na tutakuja kuona kwa nini. Hebu tuje Wekeza Maisha nayo kama tunavyoona ndani ya huu mwaka kuanzia hii hapa, umeona ndani ya hii miaka mitatu mfululizo haikufika hata 10%. Mwisho wa siku ilifika 8.4%. Tukija hapa kwenye Watoto Fund tunaona huu mwaka 2015 16 ilipiga negative, lakini ukija nyuma yake huu mwaka uliotokea hapa ilikuwa na 31.5%. Umeona 31.5. Umeona? Na huku hii 10 na ngapi 21 ina 19%, au Wekeza Maisha hii hapa ina 25% na 24%. Umeona? Huku ina 27% ina 20. Kwa hiyo this is it. Kwamba hii ipo hivi kwa sababu hiyo, na negative guys tumeiona ipo. Lakini mimi ninavyosema mtu huwezi kupata hasara, maana yake tukizijumlisha hizi na tukizigawanya kwa idadi ya miaka utakuja kuona kitu cha ajabu kinachotokea. Mfano hapa tukisema unasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9, jumla ya miaka ambayo ipo hapa ni miaka 9. Sasa hebu chukue mfuko wa Umoja. Kwa mfuko wa Umoja ukitaka tu katika hali ya kawaida jumlisha hizo nani, zijumlisha hizo nani zetu. Sawa? Hebu okay, hapa tulikuwa tumejumlisha kwenye negative 7, where is it? Ama negative 7 20 20. Kuna sehemu nilikuwa naijumlisha hapa. Okay, unakuja kukuta yani hizi hapa mpaka mwenyewe unashangaa kitu gani ambacho kinatokea wakati hivi vitu vimekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa mfano tuchukue mfuko wa Umoja. Umoja kama Umoja tunapiga hesabu zetu 16.6% ukijumlisha 10.3 ujumlishe negative tunaweka pembeni, okay, tunao uwezo wa kuweka negative 1.3, negative 1.3 jumlisha 14.5 plus 6.6 utajumlisha na 25.7 utajumlisha na 15.9 utajumlisha na 15.8 kuja 104.1 gawanya 9. Sawa? Kuja hii. Yes. Tunaweza tuka nani tena tukafanya kwa mara nyingine ili tukumbuke. 18.9 15.8 jumlisha 15.9 unajumlisha na 25.7 unajumlisha na 6 unajumlisha na 6.6 unajumlisha na 14.5 unajumlisha hiyo nitaweka mwisho 10.3 unajumlisha na 16.6 toa 1.3. Yes, this is what I wanted. Sawa, umeona ukiotoa sasa unakuja unakutana na 12.2%. Kwa hiyo sasa kwa yule mtu ambaye amewekeza kwa muda huo wa miaka 9, yani jumla muda huo wa miaka 9, jumla yote ya uwekezaji wake katika mfuko wa Umoja ndani ya miaka 9, still yeye bado ana faida ya 12.2%. Sasa hapa hasara inaitwa wapi? Lakini kama wewe umekuja ukaja kuwekeza ndani ya huu mwaka 2018 tu, hapo hasara lazima uipate, kwa sababu uwekezaji wa muda mrefu zote ups and down zipo guys. Inabidi tuelewane hapo kwanza, ups and down zipo kwenye uwekezaji wa muda mrefu. Ukija hata ukija kwa Wekeza Maisha, hata ukija kwa Watoto Fund, Tuchukulie mfano wa Watoto Fund. Tunaona Watoto Fund jinsi ilivyokuwa, ilikuwa na negative. Nataka nichukue hivi ili watu tuweze kuelewana kabla ya mambo mengine hatujani. Tuna negative ya mwaka 2014 15. Tuna negative yetu hapa. Kwa hiyo tunachofanya, tunachukua asilimia 19.9, utajumlisha na 12.7, utajumlisha na 1.5, utajumlisha na 13.2, jumlisha na 5.5, tunatoa, tutoi saizi. Tunajumlisha na 31.5, tunajumlisha na 29.7, tunajumlisha na asilimia 11.7, alafu tunatoa na asilimia 0.4, tunapata asilimia 125.3, tutagawanya na 9. Kwa utakuta at the end of the day hapa papo kwenyewe huyu jamaa ana asilimia 13.9. Sawa guys? Ana asilimia 13.9 ambayo ni profit yake kwa hiyo muda wa miaka, yani hii ndio return on investment kwa hiyo miaka yote. Lakini kama akaja akawekeza ndani ya mwaka mmoja tu akatoa, na ndio maana hata hiyo watoto hawatakagi wewe uweke muda mrefu, lazima upate hasara. Sawa guys, lakini overall investment return yake ni asilimia 13.9. Sasa nataka nimalizie na kitu kimoja. Ukija kwenye uwekezaji wa hivi vitu viwili, liquid fund pamoja na bond fund, kichana na jikimu, liquid fund na bond fund, hauwezi kupata negative hata siku moja, kwa sababu hii mifuko inawekeza kwenye bond. Kwa hiyo itategemea na return yake itakayopatikana kuhusiana na hizo bond zake. Kwa mfano kama hapa hii ina ndogo, ina asilimia 11.4, na nyingine hii ya mwaka 2014 15 na asilimia 11.8 na huko asilimia 12, lakini nyingi unakuta zinazidi asilimia hizo. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Kuelewesha hii. Maana yangu ni kwamba ukienda kichwa kichwa kwenye uwekezaji wowote lazima upewe za uso. Mimi sifundishi mtu awekeze ndani ya siku mbili, mimi nafundisha watu wawekeze ndani ya muda mrefu. Na hiko kitu ndo ambacho nafundisha. Na ukijumlisha hizi return zote, hizi zote, unakuja kuona hela yako inakuja kiasi gani. Yes, kuna maswali hapo, sikatai. Kuna maswali ambayo mtu amewekeza alafu kwenye mwaka ambao ni negative yeye ndo anatoa hela yake. Yes, utaona hasara, lakini overall return ya all investment haiwezi kuwa chini ya kile kiwango ambacho wewe umewekeza. Kwa hiyo return yako itakuwa katika sehemu nzuri, ipo hivyo yani, kwa sababu return itakuwa inaonekana pale kwenye nani yako. Na kingine, kabla hujatoa hela unaruhusiwa kuchukua ile nani statement yako kaangalia hela yako ni kiasi gani. Kama imeshuka kwa ule mwaka, unasema haina shida, ngoja niupe mwaka mwingine. Ikipiga inarudisha ile faida yako, unaondoka. Lakini overall investment kama tulivyoziona, tumezipigia zote ambazo zimepata negative, ambazo ni Umoja Fund pamoja na Watoto Fund, mnakuja kuona kiasi chake kilichotoa, hakuna mtu aliyepata hasara kwa muda huo wote. Lakini ndani ya ule mwaka, kama umewekeza ndani ya ule mwaka, yes, utapata hasara. Ni sawa sana kwenye hisa. Kuna watu walinunua hisa za TBL mwaka 2016, TTC mwaka 2016, walinunua hisa za Vodacom kwenye initial public offering. Leo hii wapo kwenye nini? Wapo kwenye negative wote, hamna hata mmoja ambaye yupo kwenye positive. Kwa hiyo huku mimi nilizungumzia kwenye muktadha, na kingine nilizungumzia kwenye muktadha. Hizi zina hii mifuko miwili ambayo ni very fantastic, bond pamoja na liquid. Na unakuja kukuta liquid fund ndio inakuwa kwa kasi, kwa sababu hii haina negative. Hata ufanyeje huwezi kupata negative, kwa sababu wanawekeza kwenye bondi tu. Bondi lazima zitoe nani rate of return yake, hata ufanyeje lazima zitoe. Okay guys, kwa hiyo hapo ndo unapokuja kuona kitu ambacho nilichokuwa nazikizungumza hapa. Nimeonyesha chati ya almost miaka 10, lakini hapa inaonekana kama miaka 9. Kwa hiyo inaonyesha kiasi gani mtu ambacho anaweza akapoteza money au anaweza akagain money, like investment yako jinsi ilivyo, na umeona na tumeona sehemu gani ambayo ina return kubwa. Kuna zingine zote zinazionyesha, kwa mfano kama liquid fund inaonekana almost inacheza kwenye asilimia 14, 13, 14 mpaka 15. Bond fund ndio ilikuwa imeanza 2019 hiyo hapo 2019. Kwa hiyo hapo tuna nani mwaka mmoja tu 2000 Juni 21 mpaka Juni 22, mpaka mwaka mmoja tu Juni 21 22 ndio ambao bado hatujaupata. Lakini kwa late kwa miaka hiyo iliyofuata yote tunaona hapo Umoja Fund 16, Wekeza Maisha 25, Watoto Fund 19, na hizo negative zinaonekana. Nimezionyesha guys, nimezionyesha hizi hapa zinaonekana negative Kuna hizi zingine miaka hii imekula asilimia 8.8, na hii hapa negative ipo kwa Watoto Fund ambao walipata 2015, 2016. Kwa hiyo this is it. Hii ndo full story niliyoelezea. Sasa hizi ndo ninaelezea kiundani, na hisi inabidi niiweke tu ili watu waelewe. Na mimi jinsi ninavyofundisha watu kwenye kozi yangu ya uwekezaji ya UTT, it's total different, na kupa uelewa uweze kuelewa kitu gani ambacho kipo na kinaendelea kwenye uwekezaji huu. Watu wengi dumbfounded. Oh, sijui, yaani kuna watu hawaelewi vitu vingi sana. Ndio maana nimeamua kuelewesha kwa kutumia chati hii hapa, chati ambayo sio rahisi watu kuipata na sio rahisi watu kuiona. Nimeiweka live kabisa ili muione na muone na mjue kwamba hiki ndo kitu ambacho kipo. Sawa? Hiki ndo kitu ambacho kipo, na msichanganywe na msiongopewe na watu wengine. Uwekezaji haupo kama trading. Ukiwa unafanya trading siku zote ni lazima utaget wrecked tu. Yaani ipo hivyo. Kwa tumeona uwekezaji wa long term na umeona jinsi gani hivyo vitu vilivyotoka. Maswali hapo yanaweza kawa aidha mawili tu. Swali sana sana ni moja tu, kama wewe mwaka huo ambao ndio ipo negative unaenda ku withdraw, unaenda kutoa hela yako inakuwaje? Only that. Sawa? Only that, na sio sehemu nyingine na sio kitu kingine. Kwa hiyo guys, I hope mmeshaelewa na mmeelewa kitu gani ambacho kipo. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza kuhusiana na uwekezaji wa UTT, na kuombeni jamani, njooni mjifunze. Sawa? 20,000 hela ndogo sana. Njooni mjifunze, muelewe, mpate madini, muelewe, mjue kitu gani, mjue uwekezaji unafanyaje kazi na sio kusikia tu maneno kwa watu sometimes. Kwa sababu hii nimeweza kuelezea leo kwa sababu imekuwa bonge ya issue, yani imekuwa issue kubwa. Kuna watu bado still wana yani as if, yani kama vile imekuwa ni kama vile issue fulani hivi, maana yake kuna watu bado wanang'ang'ania, oh sijui nini, hawaelewi vitu vyote vinavyoendelea. Na ma speculators siku zote ndio huwa wana get wrecked. Kwa hiyo usitake kuwa speculator. Wewe njoo ufanye uwekezaji, ujifunze jinsi gani. Na uwekezaji guys upo sehemu nyingi sana, kuna nyumba, kuna mambo ya kuinvest kwenye hisa, kuna vitu vingi tofauti tofauti, lakini napenda watu wengi wageni kwenye uwekezaji waanze na UTT kwanza kabla ya kwenda sehemu nyingine. Hizi asilimia mnazoziona ni ndogo sana kukompea na kwenye hisa. Hisa wana profit kubwa sana kuliko hata hizi ambazo zinaonekana hapa. Na pia vile vile hisa wana hasara kubwa sana kuliko hizi mnazoziona hapa. Yaani hizi hasara mnazoziona hapa ni ndogo kulinganisha kwenye hisa. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya wale watu mabigina wote na wale watu wengine ambao wanapenda safe investment. It's better kuwekeza UTT kuliko hata kuingia kwenye hisa, kwenda kuparamia mahisa ambayo yatambui. Watu wameingia kwenye mahisa mengine ambayo mpaka leo hii wamekula za uso. Na kuna baadhi ya wajanja wachache waliingia kwenye hisa nzuri. Kuna watu waliparamia hisa za Jatu, mnajua, na ma financial advisor wengi walikuwa wanawahimiza watu wainunue hisa za Jatu. Sasa hizo wamekula za uso. Kwa ndo maisha yapo hivyo. Kwa hiyo inabidi uwe makini na kwenye uwekezaji wa pesa nyingi, na ili uwe salama angalau kidogo, bora uje kuwekeza UTT. Kuna sehemu, kuna mifuko mingi sana. Guys, mimi nimeelezea karibia kila mfuko kwenye kozi yangu ya uwekezaji na UTT. Njoeni mjifunze ili muelewe. Je, unaweza kupata hasara kuwekeza kwenye UTT AMIS? Jibu ndo nimelitoa hapo. Kwa hiyo mwenyewe pima, unapata hasara au upate hasara. Mimi jibu langu la kwanza lilikuwa upate hasara. Jibu langu la pili unapata hasara kama sijakuelekeza mimi au kama hujaelekezwa vizuri jinsi gani ya kuwekeza kwenye UTT. Ukiingia kichwa kichwa lazima utapata hasara tu. Ipo hivyo. Lakini ukiingia vizuri, kuna mifuko hapa upate hasara hata kidogo. Hata ufanyeje yani huwezi kupata hasara. Okay guys, have a nice day. Welcome.